Siku ya 13 katika siku 40 za maombi.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kile kitabu cha Luka sura ya 11 tunakutana na habari za mtu aitwaye Lazaro. Biblia inasema Lazaro alikuwa rafiki yake Yesu. Yesu anapopita katika mji wa Lazaro alikuwa anafikia nyumbani kwao na alikuwa anapumzika. Neno la Bwana linasema Lazaro aliugua na hatimaye Lazaro alikufa. Ndugu zake Lazaro walimwita Yesu wakati Lazaro akingali hai, na walidhani ya kwamba Yesu angefika mapema, lakini Yesu hakufika mpaka Lazaro alipokufa. Na hata baada ya Lazaro kufa, Biblia inasema siku ya kwanza Yesu hakuonekana, siku ya pili Yesu hakuonekana, na siku ya tatu Yesu hakuonekana. Siku ya nne, wakati ambapo matumaini yameondoka, ndiyo Yesu akatokea nyumbani kwa wakina Lazaro. Ndugu zake Lazaro, Martha na wenzie, wakawa wanamwambia Yesu, mbona umechelewa? Wanasema, Yesu, kama ungelikuja mapema, bila shaka ndugu yetu asingelikufa. Yesu akawaambia, nionesheni kaburi. Wakamwambia Yesu, huelewi, Lazaro amekufa. Wakamuonesha kaburi. Yesu akasema, viringisheni jiwe mbali na mlango wa kaburi. Wakamwambia Yesu ananuka. Yesu akasisitiza ya kwamba ondoeni jiwe. Msikilizaji, waliondoa lile jiwe na Yesu akapaza sauti akaita, Lazaro, Lazaro. Lazaro aliamka na Lazaro akatoka ndani ya kaburi akiwa mzima. Bwana asifiwe. Najua naongea na mtu ambaye njozi zake zimekufa. Najua naongea na mtu ambaye matazamio yake yamekufa. Najua naongea na mtu ambaye alikuwa na matazamio, alikuwa na matarajio, alikuwa na malengo, lakini kwa sababu fulani fulani vyote vimekufa. Bwana kama alivyotangaza katika kaburi la Lazaro, akawaambia ondoeni jiwe. Na muomba siku ya leo ukaisikie sauti hiyo kwa imani. Katika kaburi la mambo yako yaliyokufa, Bwana anasema ondoa jiwe. Je, utaondoa jiwe kwa imani? Bwana anataka kukuwezesha. Bwana anataka kukusaidia. Mpendwa, Mungu wetu hawahi na Mungu wetu hachelewi. Hata kama kibinadamu inaonekana umechelewa sana, kwa Bwana yote yanawezekana. Njia za Bwana siyo njia zetu. Una kilio gani? Una matumaini gani yaliyokufa? Tupo katika siku 40 za maombi. Oh, namuomba Bwana arejeshe matumaini hayo. Bwana anakuambia viringisha jiwe mbali na kaburi la moyo wako. Viringisha jiwe la matumaini yaliyokufa. Fungua moyo kwa Bwana siku ya leo. Atakusikia na atakutendea, kwa sababu yeye ni Mungu wa kutuwezesha hata kwa mambo yasiyowezekana. Baba mwema, asante kwa sababu ya neno lako. Siku ya leo tena tunaomba kwa ajili ya wale watu 7 ambao tumekuwa tukiwaombea kila siku. Bwana watendee mema. Yesu, siku ya leo pia tunawaombea wote ambao wanapitia changamoto za aina mbalimbali. Bwana wawezeshe. Lakini mfalme, tunaliombea kanisa. Bariki wachungaji, bariki viongozi, wahekimishe ili daima watuongoze katika kukupenda wewe, watuongoze tuwe ni watu ambao tunakucha wewe na kukuheshimu. Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu leo unaenda kufufua matumaini na njozi zetu ambazo zilikuwa zimekufa, kwa sababu wewe ni Mungu muweza wa yote. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.
Sababu anabeba